Watoa huduma wote TCRA, TTCL, UCSAF, kwa umoja wenu hakikisheni mawasiliano yanafika maeneo yote kwa haraka, kwa ubora na gharama nafuu, na inawezekana ikiwa sisi kwa pamoja tutashikamana. Lakini ya pili, kuimarisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu na posta kote nchini, ambapo tumeona takwimu zimetolewa hapa. Lakini umetolewa wito wenzetu wa IGA, TCRA na wengine kwamba tushirikiane kwa pamoja kuimarisha ulinzi na usalama katika anga ya mtandao. Hili ni jukumu la kwetu wote, sekta ya umma na sekta binafsi. Anga la mtandao likiwa salama ni faida kwetu sote. Nyie mtafanya biashara, nchi itabaki salama, Watanzania watakuwa na imani na kutumia ulimwengu wa mtandao, nchi yetu itasonga mbele. Hivyo nizielekeze taasisi kuweka misingi mizuri ya kisheria na kusimamia sheria, lakini kuondoa vikwazo ambavyo havina tija. Tumefanya mageuzi kadhaa, mmeona hapa kwenye sera, sheria na mambo mengine, lakini jambo moja halijasemwa. Tumefanya mageuzi kadhaa kwenye namna tunavyoshughulika na private sector, na mifano iko mingi, namna ambavyo mngeweza kuleta malalamiko yakashughulikiwa zamani sio kama leo. Mimi najua rafiki zangu wakati mwingine walikuwa wananiambia, Mheshimiwa Waziri, zamani tukiitwa TCRA tunajua tunakuja kupigwa viboko. Leo tukiitwa tunakuja tunakimbia kwa sababu tunajua tunaenda kwa rafiki. Tumebadilisha namna tunavyofanya kazi. Sekta ya utangazaji, najua zamani redio ikiandikiwa barua imeitwa TCRA, wanaanza kuandaa faini kabisa kabla hawajafika. Leo wakija wanapewa kahawa, wanapewa juisi, wanashauriwa namna bora ya kufanya. Idara ya habari maelezo, sijasikia kesi siku nyingi, sijasikia gazeti linafungiwa. Ninadhani tumefanya mageuzi makubwa sana kwenye namna tunavyoshughulika. Sio kwamba makosa hayapo, sio kwamba changamoto hazipo, lakini Wizara ya Habari tumeamua kuitikia wito wa Rais wa kutekeleza zile R4. Ametuambia turidhiane, tuvumiliane, tujenge upya pamoja. And we think we have, twende pamoja, tukae pamoja. Na imeprove katika muda mfupi kwamba kumbe viboko na kuchapana sio njia peke yake inaweza kutufanya tusonge mbele. Tukikaa na kuridhiana inawezekana. Mafaini yasiyokuwa na kichwa na miguu wakati mwingine yana discourage uwekezaji. Na wizara hii tumejitahidi sana, hata pale ambapo wakati mwingine unaona kabisa wanakuambia waziri, lakini hapa jamaa wamepitiliza, nawaambia fumba macho, huyu ni mwanao, mlee, tuvuke pamoja. Ninaamini kwamba mabadiliko yaliyofanyika katika usimamizi wa sekta zetu ni makubwa na kwa kweli yanatia moyo, na ni matumaini yangu kwamba kusonga mbele tutafika mbele pamoja.
TCRA CC Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako.